Haleluya. Haleluya. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya upendeleo huu ulionipa katikati ya kelele nyingi za maisha, katikati ya vurugu nyingi za maisha, umenipa nafasi mimi naam. Umenipa nafasi ya kusogea mbele ya uso wako. Mungu Baba, nimesikia habari zako. Nimesikia habari zako kupitia madhabahuni, kupitia watu waliokutana na wewe. Leo hii usinipite. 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 Kama Bartimayo kipofu ambaye katikati ya vilivyokuwa vinamzunguka alipaza sauti akasema, "E Yesu, e Yesu, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu." Na Yesu kageuka na shida yake kaisha hapo hapo. Na mimi jioni ya leo, katikati ya ghadhabu, damu ya rehema, damu ya upatanisho, damu ya ukombozi ikainuke kwa ajili yangu kwenye maeneo nisiyoyajua au ninayoyajua. Damu ya ukombozi, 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 damu ya rehema ikainuke kwa ajili yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema, e Bwana, iligharimu mauti ya msalaba, iligharimu mauti ya msalaba, iligharimu mauti ya msalaba, iligharimu mauti ya aibu. Yesu alichukuliwa akiwa na nguo, lakini akabebeshwa msalaba wangu, msalaba wangu, msalaba wangu. Na Mungu alichokuwa unakitafuta ni uhusiano wangu na wewe, lakini alilazimika mmoja aibebe mauti ya msalaba. Yeye kwa mijeledi alipigwa nayo, kwa mijeledi alitandikwa nayo, kwa mijeledi alipigwa nayo. Tini mponya, ndipo alipowambwa Yesu Kristo mwana wa Mungu kupitia msalaba alibebeshwa ule mti, alianguka nao zaidi ya mara moja, alianguka nao zaidi ya mara moja, akafikishwa Golgotha, mahali ambako waliomsulubisha walitengeneza furaha yao. Mahali walipomsulubisha waliamini watafurahi. Mahali ambako mateso yaliyoyabebeshwa yalijua amemalizika. Sema Yesu, ukiwa mchi au na nguo walikuweka, vazi lako waligawana, vazi lako waligawana, vazi lako waligawana. Katika mti wa msalaba ndipo ulipowekwa, katika mti wa mateso ndipo ulipotundikwa, ili damu yako imwagike, ili damu yako imiminike kwa ajili yangu, ili Jumaa ya Palipoharibika, kwa ajili ya kukuinulia ibada, kwa ajili ya kukuinulia ibada, kwa ajili ya kukuinulia ibada, kwa ajili ya kukuinulia ibada. Ibada yangu isiwe kelele, ibada yangu isiwe kelele. Iruhusu hiyo damu, iruhusu hiyo damu, iruhusu hiyo damu, si kwa uchache, si kwa udogo, bali kwa wingi. Iruhusu hiyo damu. Sijui ni nini ndani yangu, lakini moyo wangu unaugua. Moyo wangu unaugua. Na nasikia sauti ndani yangu, leo damu inaenda kwenye maeneo ambayo hatujawahi kuyazania wala waga hatuyakumbuki. Nachosikia ndani yangu ni nataka ibada ili damu yangu iinuke. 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 Maana kilichosababisha Yesu afe ni ibada. Kilichosababisha Yesu afe ni ibada. Ni ibada ilitafutwa. Ni ibada ilitafutwa. Ni ibada ilitafutwa. Sema Yesu Kristo. Fungua tu moyo wako. Kumbuka leo hii damu itaenda mahali ambako hujawahi kufikiria kwenye maisha yako. Hii damu leo itaenda kwa mambo mawili makubwa: kutupatanisha. Ya pili, hii damu itaenda kwa ajili ya kunasua nafsi zetu. Sema damu ya Yesu. Mungu, najua fika hata kinywa changu hakistahili kukutamka, hata moyo wangu haustahili kusema na kupenda, lakini uliliona hilo miaka mingi iliyopita, ukamwachilia Yesu, ukamwachilia Yesu, ukamwachilia Yesu. Yesu aliye halisi, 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 Yesu aliye halisi. Ni mimi nafsi ya mwanadamu, nafsi iliyobebeshwa katika tumbo la mama yangu, katika tumbo la mama yangu. Ni nafsi imekimbilia mbele ya uso wako, ni nafsi imekimbilia madhabahuni pako, ni nafsi imekimbilia mbele ya uso wako, ni nafsi imekimbilia madhabahuni pako, ni nafsi imekimbilia madhabahuni pako, ni nafsi imekimbilia madhabahuni pako. Hata kama dhambi zangu, dhambi za nyumba niliyotoka, dhambi za familia niliyotoka, hata kama ziko mbali, hata kama zimenitenga na kuharibu uhusiano wangu na wewe, hata kama zimenifarakanisha na uso wako mkuu na utukufu wako, jioni ya leo, jioni ya leo, siku hii ya leo, ninasimama hima, ninasimama hima mahali palipoharibika, ninasimama hima mahali palipoharibika. Ile damu ya rehema iende kwenye kila eneo, eneo la asilini kabisa, eneo ambalo sijawahi kulitamka, eneo ambalo hata kama nililitamka, nililitamka kwa mashaka, nililitamka sikulirudia, eneo ambalo ndio kuna kitovu, kuna kitovu, kuna kitovu, kuna kitovu, kina kitovu cha mambo yaliyo sugu, mambo yaliyobeba aibu, mambo yaliyobeba aibu, mambo yaliyobeba aibu, mambo yaliyobeba aibu, mambo yaliyobeba aibu. Ewe Yesu, damu yako ya ibada ilimwagika ili aibu iondoke, ili aibu iondoke. Ninaomba rehema leo kila mahali ambako.
Nafsi yangu imefarakanishwa na hilo eneo ambalo nateseka, nikapatanishwa na mateso yaliyoko kwenye hilo eneo. Leo damu ya rehema iende katika ibada hii ninayomwinulia Bwana kwa damu ya Yesu. Tulia kimya, tunyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana, yako maeneo Mungu uliogonga muhuri wako, ukasema nyumbani kwetu. Tamka jina la kwenu, Sembatwa, tamka la kwenu. Nachosikia leo kuna madai mengi Mungu anaenda kushughulika nayo. Sema, e Bwana, katika maeneo ambayo nyumbani kwetu ni wewe mwenyewe uligonga muhuri wa kutukataa, uligonga muhuri wa kutukataa. Ni kweli tunakutafuta kwa juhudi, ni kweli tunakulilia, lakini kuna muhuri ambao uliugonga we mwenyewe, na adui akapewa kazi ya kuruhusu mateso, kuruhusu mateso, kuruhusu mateso, kuruhusu mateso yainuke zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili. Iruhusu damu yako, iruhusu damu yako kupitia hiyo hatia iliyoachiliwa katika hayo maeneo, kupitia hiyo hatia iliyoachiliwa katika hayo maeneo, uliogonga muhuri wako, uliogonga muhuri wako, ukasema hautatukumbuka, ukageuka, ukatuacha. Ruhusu damu yako leo utugeukie tena, utugeukie tena, utugeukie tena, utugeukie tena, utugeukie tena, utuangalie tena, utukumbuke tena, ututazame tena. Geuka Bwana kwa damu yako ya thamani, geuka kwa ajili yangu kwa damu yako ya thamani, geuka kwa ajili yangu, geuka kwa ajili yangu, geuka kwa ajili yangu, geuka kwa ajili yangu. Usiufiche uso wako, usiufiche uso wako kwa ajili yetu, usiufiche. Sema, usiufiche uso wako, usiufiche uso wako, usiufiche uso wako kwa ajili yetu siku hii ya leo, kwa damu ya Yesu. Tulia kimya, damu inaenda. Tulia tu kimya, inaenda. Nyosha mkono wako juu, nyosha. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu mnampenda Mungu, lakini kwenu kuna kiti cha kichawi. Kuna mikoba ya kichawi ambayo kila siku inainua madai. Watenda kazi tuwasaidie hao. Wale wacha Mungu wanaoteseka. Wale wacha Mungu wanaoteseka. Wale wacha Mungu wanaoteseka. Kila siku namuuliza Mungu, nakukosea wapi? Huu mlango unatokea wapi? Huu mlango unatokea wapi? Kila siku namuuliza Mungu, huu mlango unafungukaje? Huu mlango unafungukaje? Kila siku namuuliza Mungu, huu mlango unafungukaje? Huu mlango unafungukaje? Kila siku namuuliza Mungu, huu mlango unafungukaje? Unafungukaga vipi? Unafungukaga vipi? Huu mlango wako unafunguka vipi kwangu? Huu mlango wako unafunguka vipi kwangu? Huu mlango wako unafunguka vipi kwangu? Nyosha mikono yako juu tu. Nasikia ndani yangu wengine mlivunja madhabahu lakini hamkufuata utaratibu. Mlifika katikati mkafikiri mmeimaliza madhabahu, na yenyewe inainuka kila siku. Kuna watu wana muhuri wa kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu maisha yao ni Mungu tu, lakini pamoja wanampenda Mungu, kuna mlango continuous, mlango unaoendelea kila siku ambao unaruhusu hayo mateso, unaruhusu hayo mateso, unaruhusu hayo mateso. Kuna mlango unaoruhusu hayo mateso, kuna mlango unaoruhusu hayo mateso. Sasa katika huo mlango unaoruhusu hayo mateso yanayojirudia, na kila siku Anajifunua kwa picha fulani wakati hayapo katika hiyo picha. Na hawa naowazungumza grupu hili la kwanza, katika vifua vyao kumejaa uchungu mwingi sana, uchungu mwingi sana, uchungu mwingi sana, uchungu mwingi, tuwasaidie. Uchungu mwingi sana umejaa kwenye vifua vyao. Maumivu mengi yamejaa, maumivu mengi, maumivu mengi, maumivu mengi. Hiyo damu ya ibada inaenda, damu ya ibada inaenda, damu ya rehema inaenda. Hiyo damu tuliyoiita ya rehema inaenda. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu katika ile milango, malango yanayojirudia mateso kila siku. Kuna mlango unaofunguka na haujui unafunguka kwa sababu gani. Kuna mlango unaofunguka, kuna mlango unafunguka. Iwe ni mlango wa ndoto, iwe ni mlango wa ndoto, iwe ni mlango wa kulishwa vyakula, iwe ni mlango wa maumivu, iwe ni mlango wa maumivu, iwe ni mlango wa ndoto, iwe ni mlango wa rabasakataya. Damu ya rehema inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu, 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 damu ya ibada inaenda, damu ya ibada inaenda, damu ya ibada inaenda. Nasema na watu ambao kwao kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga. Kwenu kuna mikoba, kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga. Na hiyo mikoba ya kiganga ndiyo ambayo inasababisha shida kutokuisha, shida kujirudia. Nazungumza na wale ambao kwao kuna mikoba, kuna mikoba, kuna mikoba, kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga, kuna mikoba ya kiganga. Wale ambao kwao kuna mikoba, wale ambao hawajaolewa mpaka leo kwa sababu wanatakiwa waitumikie mikoba. Wale ambao njia zao hazijafunguka mpaka leo wanatakiwa waitumikie mikoba, wanatakiwa waitumikie mikoba, wanatakiwa waitumikie. Wale ambao wana ukuhani wa ile madhabahu ya kwao, wale wenye ukuhani wa madhabahu ya kwao, wale wenye ukuhani wa madhabahu ya kwao, wale waliobebeshwa ule ukuhani, waliobebeshwa ule ukuhani wa madhabahu za kwao, waliobebeshwa ule ukuhani wa madhabahu za kwao, waliobebeshwa, waliobebeshwa, waliobebeshwa ule ukuhani wa madhabahu za nyumbani kwao. Ile damu yako iende kwa wale ambao Mungu hawakupaswa kuzaliwa. Na wala madhabahu hazikutaka hao watu wazaliwe. Ila Mungu uliona ukuu na uaminifu ambao uliwaidia katika hiyo nyumba yao, hiyo familia yao. Ulipokumbuka hilo, ulipolitafakari hilo, ukaona sababu ya huyo mtu kuzaliwa, ukaona sababu ya huyo mtu kuzaliwa. Wale ambao miungu haikutaka kabisa wazaliwe, miungu haikutaka kabisa. Wale ambao mikoba ya ukoo, mikoba ya familia, kwenye eneo la uganga, kwenye eneo la uchawi, hawakutaka wazaliwe, hawakutaka wazaliwe, na wazazi hawakujua, wanatakiwa wawakimbizie kwenye kuwakabidhi. Madhabahu zikaendelea kuinuka kwa ajili yao. Leo, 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 leo damu ya rehema iende. Niliye kuhani na waita, niliye kuhani na waita, kwa ile damu tuliyopewa, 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 kwa ile damu tuliyopewa. Hebu weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, kuna mnachokitafuta. Nyosha mkono wako mwingine juu. Kaa katika utulivu wa ibada, funika macho yako. Sema damu ya Yesu, damu ya ibada iliyomwagika kwa ajili ya ibada. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya ibada, damu ya ibada, damu ya ibada, damu ya ibada, damu ya ibada. Sema damu ya Yesu, damu ya ibada iende katika ibada yoyote iliyoinuliwa, iliyoinuliwa na muhuri wako Mungu kaugonga Muhuri wa kuikataa nyumba yetu, muhuri wa kuikataa nyumba yetu, muhuri wa kukataa nyumba yetu, muhuri wa kukataa kila anayezaliwa kwenye hiyo nyumba, muhuri wa kukataa kila atakayeinuka na kutafuta uso wako. Ile damu yako ya rehema leo iende katika muhuri wako mwenyewe uliougonga baada ya familia kuinua ibada nyingi za matambiko, sadaka nyingi zilizopelekwa kwenye miungu mingine. Wivu wako, hasira yako ikawaka kinyume na nyumba yetu, ikawaka kinyume na familia yetu, ikawaka kinyume na nyumba yetu, ikawaka kinyume na familia yetu. Damu ya rehema iende, damu ya rehema iende kwenye mstari ulioweka mwenyewe Mungu, ule mstari wa kutukataa, ule mstari wa kutukataa, ule mstari wa kutukataa. Damu ya rehema iende katika huo mstari wa kutukataa, mstari wa kutuacha, mstari wa kutukandamiza, mstari ambao mateso kila siku yanatutesa. Malaika wanapoinuka ili watuletee majibu, malaika wanapoinuka ili watuletee majibu, malaika wanapoinuka ili watuletee majibu, mstari nao unainuka unasema hawa wamekataliwa, hawa wameachwa, hawa wametupwa. Leo inuka e Bwana, inuka kwa ajili ya nyumba yetu, inuka kwa ajili ya familia yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia kimya kwa dakika chache tu. Ni njia yako Mungu tunaitafuta, ni njia yako yawe kuwajibika kwa ajili yetu, njia iliyoharibiwa. Mara nyingi Mungu tunainuka kutafuta majibu, lakini kumbe kuna njia ilikwisha haribika, kumbe kuna nafasi tulikwisha ipoteza. Kupitia toba hii, kupitia toba hii, kupitia ukili huu, kupitia mioyo yetu kuugua mbele ya uso wako na kutafuta rehema mbele ya uso wako. Usitupite Ijumaa hii ya leo, usinyamaze Ijumaa hii ya leo, usitupite, usitupite Baba, usitupite unapokumbuka wengine, usitupite Mungu wangu, usitupite, usitupite, usitupite. Sema Bwana, usinipite, usinipite siku hii ya leo, unapokumbuka na kurehemu na kujibu na kufungua njia, usinipite. Keti hapo ulipo. Hawa, napenda mstari mmoja kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume. Inasema Yesu alipoenda, waliokuwa wana haja ya kufunguliwa walifunguliwa, waliokuwa wana haja ya kupona walipona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakapopita, haja yako itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Haja yako itakuweka huru. Sawa? Sawa. Kwa hiyo labda nitatumia risali moja au nitategemea, lakini unapokuwepo kanisani ndani ya hilo lisaa, moyo wako ubebe uhitaji mbele ya uso wa Mungu, wala usio unashangaa. Hii sio nyumba ya sanaa ya maonesho, hii ni nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yana vurugu nyingi, maisha yana vurugu nyingi. Kwa ninapopita, weka utayari ndani ya moyo wako, weka haja ndani ya moyo wako, haja yako na ijulikane mbele ya uso wa Mungu. Amini katika toba hii tulioanza nayo, katika matengenezo haya tulioanza nayo, njia yako iko wazi. Amen. Amen. Usinipite Bwana, usinipite. Amen.
Nami niguse,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami nigo, usinipite.
Baba, awe kabla yake awe kabla yake wengine, awe kabla yake wengine.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, Bwana, nami niguse.
Baba, awe silaha yake ya ukombozi, awe silaha yake awe Yesu Kristo.
Usinipite Bwana, usinipite Bwana, e Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami leo nami niguse. Moyo wangu wakuhitaji wewe, useme nami, maisha yangu nina haja nawe, usinipite, gusa moyo wangu Bwana, nitengeneze unapogusa wengine, nami usinipite.
Usinipite Bwana,
Hey, yeah.
usinipite unapogusa wengine,
Nami leo
nami
Zamani wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Ninaleta mbele zako moyo wangu, e Bwana, natazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Kimbilio langu,
Yesu,
msaada wangu,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
tegemeo langu ni wewe tu.
Haleluya.
Mfariji wangu,
Yesu,
sitara yangu,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
mwamba wangu. Haleluya.
Haleluya.
Hey, Yesu,
Yesu,
ewe Yesu,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nikitazama, haleluya,
Haleluya.
sijaona mwingine kama wewe, ajuae kuponya kama wewe, ajuae kuinua kama wewe. Haleluya. Sijaona mwingine kama wewe, ajuae kuchukuliana nasi kwenye dhambi na madhaifu yote. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Hey,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
hey, Yesu, najua hutoniacha. Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni mwingi wa rehema,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
umejaa msamaha, umejaa neema nyingi. Oh, oh, oh.
Haleluya.
Takukimbilia wewe,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
takutegemea wewe, takuangalia wewe. Haleluya.
Haleluya.
Nitakutumaini wewe,
Yesu,
utanijaza mema yako,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
utanijaza nguvu zako. Haleluya.
Haleluya.
Hey, Yesu,
Yesu, nainua macho
hey, Yesu, Ponya
Yesu,
tatizo ili utainua,
nainua macho yangu,
mlima huu utahamisha.
nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Bonde ili utainua,
Yesu,
utasawazisha,
nainua macho yangu,
jangwa utalifanya bustani.
nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Utanitengenezea njia,
Yesu,
utanipa maji nyikani.
nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Eh, Yesu.
Yesu,
Eh, Yesu.
nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Eh, Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Oh, hey, Yesu.
Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Eh, Yesu. Eh, Yesu. Oh,
Haleluya.
eh, Yesu.
Yesu,
Eh, Yesu.
nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Eh, Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Eh, Yesu.
Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu.
Eh, Yesu. Eh, Yesu.
Haleluya.
Eh, Yesu.
Hebu kila mtu anyoshe mkono wake wa kulia juu. Wakati napita kwake kuna kitu Mungu akanionyesha. And I want to pray for everyone who's here. Kuna watu wamewekewa ajali mbele yao. Kuna watu wamewekewa ajali mbele yao. Kuna watu wamewekewa ajali mbele yao. Na anapofunguliwa huyu, kuna watu wanatolewa kwenye mitego ya ajali. Kuna watu wanatolewa kwenye mitego ya ajali. Kila anaendesha gari na kwenye mguu wa kulia kuna kitu kimewekwa. Yes, hiyo mauti iliyopandwa hapo. Hiyo mauti iliyopandwa hapo. Hiyo mauti ya kabla ya wakati kupitia ajali. Hiyo mauti ya kabla ya wakati kupitia ajali, na iondoke, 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 na iondoke. Ule mtego, wale wanaoitafuta nafasi yako wanataka waichukue kwa kukuwekea mtego. Wale wanaotafuta nafasi yako,
No.
wale wanaoitafuta, kila ambaye, iwe nafasi katika uchumi, iwe ni nafasi katika ndoa, iwe ni nafasi katika familia, katika ndoa, umewekewa mauti ya kabla ya wakati kupitia ajali, na iondoke, na iondoke hiyo mauti, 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 mauti. Naita mauti iondoke, naita mauti iondoke, naita hiyo mauti, naita hiyo mauti, naita hiyo mauti iondoke, naita hiyo mauti iondoke, naita hiyo mauti, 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 mauti. Kwa mara ya kwanza mauti, una check out. Mara ya pili mauti, una check out. Mara ya tatu mauti, una check out. Kimya.
Mwili uliowekewa mauti ni hekalu la Bwana. Ondoka, ondoka, ondoka. Kwa mara ya kwanza, come out in Jesus name. Ya pili, come out. Ya tatu, come out. Sema katika jina la Yesu, sitakufa kwa ajali. Sitakufa kwa ajali. Mimi na wa nyumbani kwangu, ajali hazitatuondoa. Ajali hazitatuondoa. Amen.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Mwamba, mwamba wenye
Imara, kwako nitajificha.
kwako, maji hayo
Maji hayo na damu
yaliyo
yaliyotoka
unisafi, unisafi,
unisafi na dhambi,
unifanya
unifanya mshindi.
kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia
Nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
hayaishi. Ndiwe sina cha mkononi,
Sina cha mkononi,
Bwana naja.
naja msalabani, sina cha mkononi,
Mwambie tena Bwana sina. Oh, Bwana
naja msalabani, nilitubu nivike,
nilitupu, ni mnyonge,
ni mnyonge nishike,
nilimchafu, nilimchafu,
chafu naja,
nioshe,
nioshe nisijafa,
sina cha mkononi,
sina cha mkononi,
naja
naja msalabani,
nilitupu,
nilitubu nivike, ni mnyonge nishike,
nilichafu, chafu, nioshe,
chafu naja, nioshe nisijafa.
nikungojapo chini na kwenda kaburini, Kwenda
Nakwenda kaburini,
nipaapo
nipaapo mbinguni,
na kukuona,
na kukuona enzini,
roho yangu
roho yangu na iwe
Zako zifikishe Yesu, Yesu, vivyo kila niwezeshe, niwezeshe nakujia, nakujia Bwana Yesu, Bwana Yesu, vivyo niwezeshe nakujia, nakujia, nina haja nawe, ni wako siku zote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, vivyo niwezeshe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee pamoja, pamoja katika tatembea mali hapa Katika
safari yangu
tatembea,
na wewe,
niongoze,
niongoze safari
mbele
nichukue
lango.
Yako Bwana, wewe, wewe, wewe wastahili, wewe wastahili, wewe kupokea, wastahili wewe, Mungu mwenye enzi yote, heshima zina wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe kupokea, kupokea utukufu, kupokea utukufu, oh, kupokea utukufu, kupokea utukufu, kupokea utukufu, kupokea, hey, kupokea. Oh, Bwana wastahili wewe kupokea sifa hizi zote zako wewe. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana, sifa hizi ni zako. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh, wastahili Bwana. Unaweza ukaendelea kumwabudu Bwana hata ukiwa kwenye kiti chako. Oh, yeah. Hey. Wewe utupae amani Bwana, oh, oh. Wastahili Bwana, Watendana sasa, uliyeponya enzi zile, waponya na sasa. Wewe ndiwe jiwe kuu la pembeni, Mungu mtakatifu, uliyevikwa na nguvu enzini pako, uliyezungukwa na malaika pande zote, pumzi yako tu yatetemesha miamba, kivuli chako tu chaweza vunja vunja, kwa neno lako tu kila kitu kinakuwa. Ukinena mara moja tunapokea ushindi. Wastahili utukufu, kupokea utukufu, kupokea, oh, kupokea. Bwana tunakupa wewe, hata sasa tunakupa wewe. Oh, hata sasa tunakupa wewe. Oh, Bwana wastahili wewe. Oh, Bwana wastahili wewe. Oh, Bwana wastahili wewe. Tunaungana na malaika na maserafi na makerubi Bwana. Oh, hatukubali vinywa vyetu vinyamaze kimya mbele zako Bwana. Wewe upokee utukufu Bwana. Oh, pokea. Oh, pokea. Oh, Bwana pokea utukufu. Baba yangu pokea utukufu. Hii ni zawadi yangu nakupa Baba, chukua utukufu wote. Heshima yangu na mwisho Bwana nakupa, chukua utukufu wako wote. Bwana pokea utukufu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, mpe utukufu wake. Roho yangu muhimidi Bwana, mpe utukufu wake.
Wimbo wa sifa ulipovikwa huzuni, Bwana pokea utukufu. Bwana pokea utukufu, tunakupa. Oh, tunakupa. Heshima tunakupa. Adhama tunakupa. Oh, pokea. Oh, tunakupa. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu, jwani kufwana nugwe, jwani kufwana nugwe. Yesu wempoki malafyale mwikemo. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Bwana Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, Bwana Yesu Mtakatifu, Mfalme mkuu, mtakatifu, Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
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 Hallelujah.
Mfalme mkuu,
Yeah.
takatifu,
Nimemwona
Mfalme mkuu, takatifu,
nimemwona
Mfalme mkuu, takatifu,
Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
awezaye kuponya,
Mfalme mkuu, takatifu,
awezaye kuinua, takatifu,
Mfalme mkuu, takatifu,
awezaye kupenda,
Mfalme mkuu, takatifu,
oh, Mfalme,
Mfalme mkuu,
Mfalme,
takatifu,
yuko hapa, eh,
Mfalme mkuu, takatifu,
Mfalme, Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
yu Mungu juu ya miungu, Mfalme, yeye ni mwema, Mfalme, oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu,
oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
takatifu, oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
oh Mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu,
Bwana wangu ni mfalme,
Mfalme mkuu, takatifu.
Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu, Mfalme mkuu, takatifu. Nafasi yake yuko peke yake, Mfalme mkuu, takatifu. Ufalme wake hauna mpinzani, ni mfalme mkuu, takatifu. Yuko juu ya enzi na mamlaka, Mfalme mkuu, takatifu. At the mention of his name, every knee shall bow. At the mention of his name, demons tremble. At the mention of his name, blind eyes can see. At the mention of his name, the lame can walk. At the mention of his name, every knee shall bow. At the mention of his name, All chains are breaking at the mention of his name. The yoke are broken at the mention of his name. Every king surrender. Ni mfalme mkuu takatifu, mfalme mkuu takatifu, mfalme mkuu takatifu, mfalme mkuu mfalme takatifu, mfalme, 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 mfalme. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuhimidi, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuhimidi, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, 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 Yesu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji na ukusifu
Uumbaji watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
E Bwana, Uumbaji
Uumbaji na ukusifu
watakatifu,
twakuabudu,
oh Mfalme
umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Bwana, Kama umeombewa, naomba usimame. Nataka utumie nafasi hii kumwabudu Bwana kwa huu wimbo. Kusifu watakatifu. Oh, Bwana umeinuliwa. Hey. E Bwana, e Bwana, e Bwana, uumbaji, uumbaji. Hey, Bwana, hata sasa mimi ninakuinua juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, nakuinua wewe, inuliwa juu, uumbaji, uumbaji, oh, Bwana, Bwana, wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako. Ay, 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 ay. Bwana, tunamimina mioyo yetu mbele zako. Bwana, tunamimina nafsi zetu. Umeinuliwa wewe, umeinuliwa wewe. Mwinulie Bwana sauti yako. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Yesu umeinuliwa. Ora baba basheterele boska taramande. Tunakuinua Yawe. Sisi ni uumbaji wako, sisi ni kazi ya mikono yako. Ora baba bashatarara bokosia taramande. Bwana, moyo wangu unamiminika mbele zako, ninaumimina moyo wangu nikikuinua. Tunamimina mioyo yetu tukukuinua. Mwinue Bwana kwa kinywa chako. Ora baba shentelele boska tabahande. Ora baba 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 shatalamande. Ni wewe utunyeshee mvua, wema na mabaya Bwana. Unatupa jua, unatupa mwanga, unatupa kuziona siku, unatupa kuishi, unatupa kuvuka, unatupa kutembea. Umeinuliwa wewe, umeinuliwa wewe, umeinuliwa wewe. Acha tuikuinue, acha tukuinue. Mfalme umeinuliwa, umeinuliwa. Yesu, umeinuliwa, uumbaji.
Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako hapo ulipo. Alafu wakati unaimba Aripano, Yesu yuko hapa. Simama na sadaka yako, nyosha juu, nami nitakubariki katika jina la Bwana. Take your offering. Leo tunashika kwenye mkono wa kulia, maana watu wengi niliopita leo, mauti, ajali, mauti, ajali. Utashika sadaka yako kwenye mkono wako wa kulia, na nitaenda kukuombea ulinzi wa Mungu na baraka za Mungu. Wakati praise and worship wanaimba Alipano.
Aripano, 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 Aripano. Eh, eh, Aripano,
Nyosha mikono yako juu. You are here, my Jesus. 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 You are here, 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 you are here. You are here, my Jesus. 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 You are here, you are here. Karabasata, Korobosata, Korobosata, Kitatatataya, Korobobobosha, Korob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  The work of man, it's the work of God. It is not the work of man. Ni kazi ya Mungu. Alafu Mungu akanipeleka kwenye ule mstari ambao Yesu alitembea kwenye maji. Yesu alitembea kwenye maji. Yesu alitembea kwenye maji. Yesu alitembea kwenye maji. Na kuna mwanafunzi wake mmoja na yeye akatembea kwenye maji akashindwa. Korobo sakataya. Mungu ananiambia mwezi huu wa 9 kuna watu hawatamaliza kabla hawajapita mahali ambako they are going to be the first. They are going to be the first. Wanaenda kuwa wa kwanza kuvuka kwenye hayo maeneo, kuvuka kwenye hayo maeneo. Yesu alikuwa wa kwanza kutembea juu ya maji, kutembea juu ya maji. Yesu hakuweka mawe ili avuke. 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 Go! Yesu hakuweka mawe ili avuke. Alitembea juu ya bahari. Alitembea juu ya bahari. Kuna watu wanaenda kutembea juu ya bahari, juu ya bahari. Hautazama hapo, hautazama. Fear out, fear out, fear out. Hofu haitakuzuia, hofu haitakuzuia. Utafanya application mahali ambako utapata tenda, mahali ambako utavuka, mahali ambako karaba, karaba, kea, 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 teaba, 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 teaba. It is not the work of man. It is not the work of man. It is the work of God. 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 Mandarandaya. Yesu anatembea juu ya maji. Eliya aligawanya bahari, aligawanya ule mto, akavuka. Eliya alivuka. Musa aligawanya bahari. But during the time of Jesus, Jesus alitembea juu ya bahari. Ninasikia ndani yangu na naona hii picha kabisa kwenye ulimwengu wa roho. There are some people here, si wachache, in bulk, wanaenda kutembea juu ya bahari. Unaenda kupita mahali ambako wewe utakuwa wa kwanza. Unaenda kuiandika hiyo history. History inaenda kujiandika. History inaenda kujiandika. History inaenda kujiandika. I release, I release, I release. I release, I release that grace. I release that grace. I release that grace. Receive, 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 receive. Mungu ananiambia kuna vitu vilivyosimama kwetu, anaenda kuvikausha through your word, kupitia neno lako. Baba, unasema Yesu alinyosha akasema mti huu akaulaani na mti ukalainika, ukalaanika. Kuna matatizo yamekuwa yanajirudia mara kwa mara, mimi kwa neno alilonipa ninayakausha, sababu matatizo hayaleti matunda kwako, yanaleta shida kwako. Ninayakausha, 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 ninayakausha. Malaika wako wakuzunguke sasa.
Encounter with angels. May angel be with you. Malaika wawe na wewe nyumbani kwako. Malaika wawe na wewe kazini. Ukiwa barabarani, mauti haitakusogelea. Angels, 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 angels ndo hao. Malaika ndo hao. Malaika ndo hao. Unawa experience sasa. Experience encounter with angels, with angels, with angels, with angels. For security purpose, for security purpose, for security purpose, for security purpose, for security. Kwa ajili ya ulinzi, malaika wakuzunguke. Kwa ajili ya ulinzi, malaika wakuzunguke. Kwa ajili ya ulinzi, malaika wakuzunguke. Malaika wakuzunguke. Malaika wakuzunguke. Malaika wakuzunguke. Malaika kazi yao ni kupeleka taarifa. They are messengers. Kila taarifa njema, malaika wa speed up. Kila taarifa njema, malaika waiharakishe ikufikie. Kila taarifa njema, kila taarifa njema ije kwako. Taarifa njema, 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 taarifa, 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 taarifa njema, taarifa njema. Goro. Mungu akutunze.